Huko Marekani ambako rais wa Marekani Donald Trump kama ulivyosikia amehutubia mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York muda mfupi uliopita, na bado anaendelea kuhutubia ambako ameukosoa tayari Umoja wa Mataifa akisema unapiga maneno matupu yasiyokuwa na uwezo wa kumaliza vita. Kuhusu hotuba ya rais huyo wa Marekani, najiunga hivi sasa na mkuu wa idhaa hii ya Kiswahili ya DW Daniel Gakuba upande wa pili wa studio kutupitisha kwenye hotuba hiyo inayoendelea ya rais huyo wa Marekani. Gakuba, karibu sana. Mpaka sasa yako mengi ambayo amegusia gusia rais wa Marekani. Kipi kikubwa ambacho umekipata kutoka kwenye hotuba hiyo?
Asante sana Saumu. Kama walivyosema ni kwamba hadi naingia studioni alikuwa bado anaendelea kuzungumza, lakini katika hotuba yake mtu anaweza akadondoa mawili matatu ambayo ameyagusia. Kimsingi ni kwamba hakuna mapya sana kwa sababu amejikita katika yale ambayo kila siku anazungumza anapopata jukwaa, kuhusu uchumi wa Marekani ambao anasema umeimarika kutokana na sera zake za ushuru, kuhusu wahamiaji ambao amesema amefanikiwa kwa kiwango kikubwa kuwafukuza na kuwatimua na kuwaweka wengine jela. Na pia amezungumzia mizozo akijinadi kwamba ameweza kumaliza vita saba, japo hiyo ni hoja ya kutiliwa mashaka. Na kama ulivyosema, akidhihaki Umoja wa Mataifa kwamba haujatimiza majukumu yake na haujamsaidia katika juhudi zake hizo kubwa ambazo amesema za kumaliza vita saba.
za kumaliza vita, Na anazungumza katika wakati huu ambapo mataifa mengi na hasa hapa tunakusudia mataifa magharibi hapa barani Ulaya yaliyotangaza kulitambua taifa la Palestina. Nimemsikia Trump akikosoa sana akisema kwamba mataifa hayo yaliyotambua taifa la Palestina kimsingi ni hatua ya kulizawadia kundi la Hamas. Kauli kama hii imetoka vilevile Israel mpaka sasa hivi.
Bila shaka ni kitu ambacho kilitarajiwa. Baada ya jana mataifa mengi yakiwemo Ufaransa na mengine kutangaza kwamba anatambua utaifa wa Palestina kama njia ya kuendeleza mpango wa kuwepo mataifa mawili kama suluhisho bora la kuleta amani katika Mashariki ya Kati.
Mawili.
Trump yeye hajaungana nao, amesema kwamba hatua hiyo ambayo imechukuliwa na baadhi ya mataifa ni zawadi kama ilivyosema kwa kundi la Hamas, na ametilia mkazo kwamba kwake kipaumbele ni kuhakikisha kwamba wale mateka ambao wanashikiliwa na kundi la Hamas wanaachiwa huru, wale walioko hai na wale ambao wamekufa.
Wanaachiwa huru.
Na bila shaka anazungumza kwa lugha yake ya Trump, sio kwamba anaweka mipangilio, huwezi kuelewa moja kwa moja.
Isiyoeleweka moja kwa moja. Lakini katika swala la Ukraine vile vile amegusia kwamba kuzitaka nchi za Ulaya ziache mara moja kununua mafuta kutoka Urusi. Hiki nadhani ni kitu ambacho bila shaka kinawaghadhabisha watu viongozi wa Umoja wa Ulaya hasa.
Kilichokosekana ni ule mshikamano na washirika wa magharibi, kwa sababu badala ya kuzungumza kwa kauli moja amewatupia mpira kwamba wao wanapomtaka aweke vikwazo, wao wenyewe ndo wanafanya vitu ambavyo wamesema havieleweki vya kuendelea kununua mafuta ya Urusi, na kwa hiyo ni kama anawatupia mpira kwamba nyie ndo mnampa nguvu.
Na kumpa nguvu Urusi.
Na nina uhakika kwamba washirika wake wa Ulaya walikuwa wanatarajia kwamba atazungumza kama watangulizi wake walivyokuwa wanazungumza kujaribu kuweka nguvu pamoja, lakini kulingana na kauli yake hakukuwa na hiyo haja ya kuwa na mshikamano, bali ni kama amewatenga.
Mshikamano.
Hata amewaambia kwamba kati yetu na Urusi kuna bahari, nyie ni majirani wa moja kwa moja, kwa hiyo kapambane.
Sawa. Asante Daniel Gakuba. Msikilizaji, hiyo ilikuwa ni hotuba ya Rais Donald Trump wa Marekani ambayo naamini mpaka hivi sasa bado inaendelea, na tubakie huko huko katika Umoja wa Mataifa, lakini hivi sasa tukiangazia zaidi Afrika na viongozi wake ambao wanahudhuria mkutano huo wa 80 wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mwaka huu huko New York. Ajenda yao iko wazi kabisa, wanataka kupata sauti yenye nguvu zaidi katika uongozi wa dunia, kuendeleza amani na usalama na kuhimiza juu ya kuunga mkono rasilimali kwa ajili ya maendeleo endelevu. Hawa Bihoga anayo taarifa hiyo.
Chini ya kauli mbiu tukiwa pamoja, miaka 80 na zaidi kwa ajili ya amani, maendeleo na haki za binadamu, viongozi hao wanatarajiwa kusukuma mbele mpangilio wa dunia usio na upendeleo unaoakisi umuhimu wa kisiasa na kijiografia wa bara hilo na kushughulikia historia ya kutengwa kwake. Lakini matarajio haya yanakabiliwa na changamoto za dharura na madai ya muda mrefu ya mageuzi. Mkutano huu wa ngazi ya juu umeanza leo kwa hotuba za viongozi mashuhuri akiwemo Rais Luiz Inacio Lula da Silva wa Brazil na Rais wa Marekani Donald Trump. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alifungua mjadala akionya juu ya hali ya Gaza na kuhimiza suluhisho la mataifa mawili.
The situation is intolerable.
Hali haivumiliki na inazidi kuzorota kila saa. Tupo hapa leo kusaidia kusaka njia pekee ya kutoka kwenye jinamizi hili, suluhu ya mataifa mawili. Na tuseme wazi, utaifa wa Palestina ni haki, si zawadi. Bila mataifa mawili hakutakuwa na amani Mashariki ya Kati, na misimamo mikali itasambaa kote duniani.
And radicalism will spread around the world.
Kauli hiyo imepokelewa kwa nguvu barani Afrika ambapo mataifa mengi yamekuwa mstari wa mbele kwa miaka mingi kuitambua Palestina. Wachambuzi wanasema msimamo huu unatokana na historia ya ukoloni na mapambano ya ukombozi barani humo. Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa amekuwa akisisitiza mara kwa mara kwamba Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa limepoteza uhalali kutokana na mamlaka ya kura ya turufu yanayotumiwa na mataifa makubwa matano, akionya kuwa mfumo wa sasa unakwamisha amani ya kimataifa. Hali hiyo imepelekea viongozi wa Afrika kuungana tena na kudai uwakilishi wa kudumu barani humo katika Baraza la Usalama. Wanasisitiza kuwa bara hilo linatoa mchango mkubwa katika operesheni za ulinzi wa amani na maendeleo ya kimataifa, lakini bado haina nafasi katika maamuzi makuu. Miongoni mwa wataalamu wanaochambua suala hili ni Michael Kwado Nketia, mtaalamu wa mahusiano ya kimataifa. Anabainisha kwamba mageuzi si jambo rahisi, hasa kuongeza kiti cha kudumu kwa Afrika.
We know that even
Tunajua kwamba hata kwa viti hivi vitano vya kudumu vya Baraza la Usalama kutanuliwa ili kuongeza nchi yoyote nyingine kama mwanachama wa kudumu kunapaswa kuwepo na marekebisho, kwa sababu Umoja wa Mataifa ulianzishwa na waraka wa mwongozo ambao tunauita mkataba wa UN, na mabadiliko ya mkataba yanahitaji wingi wa theluthi mbili.
two-third majority.
Mbali na Palestina na mageuzi ya Umoja wa Mataifa, viongozi wa Afrika pia watazungumzia changamoto za bara lao, ikiwemo migogoro ya kanda ya Sahel, mapigano mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na changamoto za maendeleo endelevu. Hata hivyo, masuala haya mara nyingi yanabaki pembeni ya mijadala mikuu ya dunia kama vita vya Ukraine.
Na jumuiya ya kujihami ya NATO imeionya Urusi juu ya kuingia kinyume cha sheria kwenye anga ya mataifa ya jumuiya hiyo. Mfungamano huo wa kijeshi umesema uko tayari kutumia njia zote kujilinda dhidi ya uchokozi wa Urusi. Mengi zaidi yanaarifu na Jatomar.
Droni za Urusi ziliingia kwenye anga ya mataifa ya Poland na Estonia. Yote ni wanachama wa jumuiya ya kujihami ya NATO. Droni za Urusi ziliingia kwenye anga ya Poland mwezi uliopita kwa mara ya kwanza kabisa tangu vilipoanza vita vya Ukraine. Na wiki iliyopita Estonia nayo ikaripoti juu ya kuingiliwa kwenye anga yake na ndege za kivita za Urusi kwa dakika 12. Matukio hayo yamewafanya viongozi barani Ulaya kuibua maswali kuhusu vipi muungano wa NATO ulivyojiandaa dhidi ya uchokozi wa Urusi. Katibu mkuu wa mfungamano huo Mark Rutte, pamoja na kuikosoa Urusi, amewahakikishia wanachama kwamba mfungamano huo uko imara.
Following the meeting, allies issued a strong statement of solidarity
Kufuatia mkutano uliofanyika, washirika wametoa tamko kali la mshikamano na utatuzi. Wamelaani vitendo vya kutowajibika vya Urusi ambavyo vimewachochea kutanua mgogoro na kuweka hatarini maisha. Washirika wamethibitisha kwa mara nyingine kwamba wako tayari kujilinda kwa pamoja bila kutetereshwa. Hatutaki kuona mwendelezo wa kitisho hiki cha Urusi, ikiwa ni kwa kudhamiria au vinginevyo, lakini tuko tayari na tumedhamiria kuendelea kutetea kila sehemu ambayo ni ardhi ya washirika.
and every inch of Allied territory.
Pamoja na matukio hayo mawili, katibu mkuu huyo wa NATO amesema pia ni mapema mno kusema ikiwa tukio lililoripotiwa katika uwanja wa ndege wa Copenhagen la kuonekana droni usiku wa kuamkia leo linaweza kufungamanishwa na Urusi. Kwa muda wa saa kadhaa, anga ya uwanja huo mkubwa kabisa wa ndege nchini Denmark ililazimika kufungwa. Urusi imekanusha kuhusika na vitendo hivyo vya uchokozi. Jana mkuu wa sera za nje wa Umoja wa Ulaya Kaja Kallas alizungumza kwenye uwanja wa Mataifa Alisema Urusi itaendelea kuzichokoza nchi hizo ikiwa zitaendelea kuruhusu hilo. Mgogoro huo umejitokeza wakati Ukraine yenyewe ikiwa imeongeza kasi ya kampeni yake ya kuishambulia Urusi, ambapo hivi leo imesema imelenga miundombinu ya mafuta ya nchi hiyo katika mji wa Bryansk kwenye maeneo ya Samara. Kampeni hiyo mpya ya Ukraine inahusisha kushambulia vituo vya mafuta vya Urusi kwa kutumia droni za masafa marefu. Kwa upande mwingine, Urusi imesema imeiteka sehemu kubwa ya mji wa kaskazini mashariki mwa Ukraine wa Kupiansk na kwamba inataka kusogea mbele zaidi kuelekea eneo la Kharkiv.
DW tunavuma kwa kishindo.